Mtazamaji wa Jimbi TV, leo niko hapa Chaduru jijini Dodoma. Unataka kujua niko hapa kufanya nini? Baki hapo hapo. Ni kuhusu sakata la mtu wa kazi ambaye alipendwa na taifa zima. Ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa anadhaniwa kuwa ni mwizi, lakini pia alipewa jina la mwizi wa taifa. Unataka kujua kwa nini alipewa jina hilo na unataka kujua kipi kilimpata baada ya yeye kutoka Dodoma kwenda Dar? Baki hapo hapo. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Kwa majina yangu naitwa Winnie, ila najulikana kama Winnie Beauty Salon Chaduru.
Aha, hivi unamfahamuje mtu wa kazi?
Mtu wa kazi kwanza tunamjua kama jina tunalofahamu sisi, anaitwa Dula kwa hapa Chaduru. Kumfahamu kwangu nimeweza kumfahamu toka akiwa mdogo mpaka alipofikia hapo. Kwanza ni kijana ambaye mimi mara nyingi huwa namuona muda wote ni anazurura, haeleweki anapokaa ni wapi, haeleweki, ila nafahamu wazazi wake. Binafsi mimi nitegemea baada ya kutoka hapa, kulingana na mazingira aliyokuwa anayaishi, tukaona ni fursa mojawapo ya yeye kujikwamua kiuchumi kutoka kwenye hali ngumu ya maisha aliyokuwa anayaishi. Maana Dula ni mtoto ambaye ana wazazi lakini kama ana wazazi, yaani anaishi yupo yupo tu, na hata sidhani kama elimu yenyewe amemalizaga. Kwa hiyo nilitegemea kupitia kuchukuliwa kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, nilitegemea ni mojawapo ya yeye kutoka, yamkini kama alivyopata wale sponsor, tutegemea wangemfikisha sehemu fulani hivi, lakini alienda Dar, tukaona ghafla akarudi, hatukujua kilichotokea ni nini.
Pengine sasa amesharudi kutoka Dar kuja Dodoma na maisha mengine anaendelea nayo. Pengine mna matarajio gani? Kwa sababu zipo tetesi ambazo kwamba amerudi, baada ya kurudi anaendelea kuiba. Pengine ni tetesi za kweli, na labda baada ya hapo mna mategemeo gani kwenye kuishi naye sasa kwenye jamii yenu ya kawaida?
Mimi siwezi kumuongelea mtu uongo, hajawahi kuniibia na sijawahi kumuona akiiba. Kama aliiba kwingine sijui, lakini mimi sijawahi kushuhudia. Yaani kwa macho, maana unapomzungumzia mtu kwamba ni mwizi, ulimuona ukadhibitisha, si ndio? Lakini mimi sijawahi kudhibitisha wala sijawahi kusikia hapa mtaani kwetu kaiba nini chochote kitu. Sijui kwa upande mwingine huko labda kuna watu wengine waliibiwa, lakini upande wangu mimi siwezi nikazungumzia kitu ambacho sijakiona. Nazungumza reality ya kitu.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na watu ambao wanamzunguka mtu wa kazi ambao wanaishi naye na walikuwa wakiishi naye kabla hajaondoka kwenda Dar. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi. Unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Naitwa Anayona Manzi, mkazi wa hapa Dodoma Chaduru.
Mtu wa kazi ni mtu wa aina gani pengine mnavyoishi naye kwenye mazingira?
Mtu wa kazi amezaliwa mikononi mwangu, kwenye mji wangu, hana tabia za ajabu. Labda yani sielewi, mtu wa kazi ni mtu wa kazi kweli. Kazaliwa nyumbani kwangu, mikononi mwangu, na kitofu chake mimi ndo nilimfunga. Mtu wa kazi kazaliwa mikononi mwangu.
Kabla hajaondoka kwenda Dar hapa alikuwa anafanya kazi gani?
Nani huyu mtoto? Mtoto huyu maisha yake ni magumu. Yalikuwa ni maisha yake tu ni magumu. Mpaka sasa maisha yake tu ni magumu unavyomuona hivi, lakini hana uwizi katika maisha yake, hajui kuiba.
Baada ya kurudi kutoka Dar sasa mnampokeaje? Kwa sababu amerudi akiwa bado hana cha kufanya, hana kazi, lakini pia zile pesa ambazo mlikuwa mnatarajia pengine akienda atapata hajazipata.
Mimi sijajua utaratibu wowote toka alivyoenda huko na kurudi, namuona tu mtaani, yupo tu yupo, akiniona mama naomba buku nampa, kama ninayo, kama sina ambia sina.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Bwana Kani, ni mkazi wa Chadulu, kata ya Tambukareli.
Unamfahamuje mtu wa kazi?
Mtu wa kazi ni ndugu yetu hapa hapa mtaani, tumekuwa naye. Yupo hapa mtaani toka kitambo, tunaishi naye vizuri, mtu wetu anafanya kazi zake ndogo ndogo, ndo kama hivyo.
Kutokana na vitu ambavyo vimemtokea mtu wa kazi na kwa jinsi ambavyo unafahamu ukiwa kama kijana, unadhani kuna kipi cha kujifunza kupitia tukio kama hilo?
Kwa tukio kama hili la mtu wa kazi, serikali inabidi ingilie kati ile swala lituangalie vijana. Sisi kama vijana bwana tunapitia changamoto kubwa sana mtaani. Wao wanaangalia fursa, vijana tupatie fursa. Maana mpaka kutokea hili swala la mtu wa kazi ina maana kwamba fursa hatuna vijana.
Hatupatii fursa na serikali. Kwa hiyo serikali tuangalie kwa jicho la tatu, vijana tuweze kuwezeshwa, at least hata tupate ruzuku, tufungue hata biashara ndogo ndogo tu, hata wajasiriamali, kwa sababu tukikaa hivi mtaani ndo kama hivyo tunaweza tukawa tunaiba, wengine tunakuwa wakabaji, ndo mpaka kupelekea hayo kama mtu wa kazi. Wamwangalie mtu wa kazi, kwa sasa hana kazi, waweze wawekezaji wajitokeze, wampe hata fursa, atangaze hata biashara, aweze kujipatia kipato.
Asante sana, shukrani kwa maoni yako. Kama ulivyomsikia vizuri mtazamaji wa Jimbi TV, ni kwamba anasema mtu wa kazi hana kazi. Kama kuna mwekezaji lakini mtu ambaye ana uwezo wa kumsaidia mtu wa kazi, basi anaweza kumsaidia ili maisha mengine yaendelee, ili kuepuka zile usumbufu labda wa kuiba, kukaba na vitu vingine kama hivyo. Vijana wanapokosa kazi, kuna namna huwa labda mawazo yanaweza akampelekea mtu kufanya kitu ambacho sio kizuri kwa jamii. Sina mengi ya ziada. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu.